Mtazamaji wa Baharia TV, leo tumefunga safari kutoka Mbeya mjini mpaka nyumbani kwa kijana Shadrack Chaula. Hapa ndipo nyumbani kwao. Kama unafuatilia vizuri kupitia mitandao ya kijamii na taarifa mbalimbali ambazo kijana huyu ametoweka katika mazingira ya kutatanisha, hajulikani alipo mpaka siku ya leo. Na siku ya jana, kama umefuatilia pia kupitia kwa RPC wa mkoa wa Mbeya, kwa maana ya kamanda wa jeshi la polisi, ametoa taarifa rasmi ya kwamba yoyote mwenye taarifa basi atoe ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kijana huyu aweze kupatikana. Tumefika hapa nyumbani kwao ambapo tutazungumza na mzee wake, mzee Chaula, ambaye atatuambia kinaga ubaga taarifa hizi za kupotea kwa mtoto wake. Lakini pia kupitia mitandao ya kijamii tuliona na tulishuhudia ya kwamba mzee anasema yoyote aliyemchukua mtoto wake akiwa mzima au amekufa, basi mmoja mmoja atafuata. Hapa leo tutazungumza pia na mzee huyu. Hapa ndipo anakoishi huyu kijana, kwa maana ya nyumbani kwao kabisa, na mzee yule kama ambavyo unamtazama hapa ndiye mzee Chaula mwenyewe. Tutazungumza naye. Endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Baharia TV. Lakini unayo nafasi ya kutupa maoni yako pia juu ya sakata hili, lakini pia na wewe kuwa miongoni mwa watu ambao watashirikiana na jeshi la polisi kupatikana ama kusaidia kupatikana kwa kijana huyu mwanasanaa ambaye alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Lakini leo tutajitahidi tupate shuhuda pia ambaye alishuhudia kutokea kwa tukio hili ama ilikuwaje kwaje kupotea kwa kijana huyu. Nikurudishe nyuma pia, kijana huyu si chini ya mwezi, siku za nyuma zilizopita alionekana akichoma picha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, na hivyo kesi ikaanza kurindima mahakamani, na baadaye kijana huyu alihukumiwa miaka 2, na baada ya kuhukumiwa, Watanzania kupitia mtandao wa X, zamani Twitter, wakachanga kupitia Chama cha Demokrasia pia na Maendeleo, wakalivalia njuga swala hili, na mwisho wa siku kijana huyu akaweza kutolewa kupitia kwa mawakili na baada hapo kijana akawa huru akaendelea na shughuli zake. Siku mbele kadhaa lililotokea ndio hili ambalo limetufanya sisi pia tufike hapa mara baada ya kijana huyu kuto kuonekana na haijulikani alipo mpaka leo. Kama una taarifa basi unaweza kuwasiliana na sisi pia kupitia Baharia TV ukatupa taarifa za kina ili kijana huyu aweze kupatikana. Asante, endelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.